Hii ni Clouds Digital na huu ni wakati wa CoronaNomaUpdates, ambapo kazi yetu ni sisi kukupa update kuhusiana na maradhi haya au janga hili la corona. Tukianza na hapa nyumbani Tanzania, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amethibitisha kutokea kwa kifo cha kwanza ambacho kinatokana na maradhi haya ya corona. Kifo hicho kimetokea alfajiri ya leo katika hospitali ya Mloganzila ambayo inapatikana hapa hapa Dar es Salaam. Na kifo hiki ni kesi ya kwanza kutokea kwa hapa Tanzania, lakini marehemu alikuwa ni mwanaume ambaye mwenye umri wa miaka 49, ambaye pia ukiachilia mbali maradhi ya corona alikuwa anasumbuliwa pia na maradhi mengine. Kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe marehemu mahala pema peponi. Hiyo ilikuwa ni hapa nyumbani Tanzania. Lakini vile vile nchini Uganda, rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni ametangaza jana kuanza kwa lockdown nchini humo, huku akiwataka watu wenye magari binafsi kutotoka kabisa, lakini vile vile wafanyabiashara wa huduma muhimu kama vyakula kufanya biashara zao karibu kabisa na maeneo yao ya kazi. Lakini pia nchi hiyo ya Uganda imetangaza kwamba watatoa msaada wa vyakula kwa familia zisizokuwa na kipato kwenye kipindi chote cha lockdown, kama ambavyo wenzao Rwanda wameweza kufanya. Hii ilikuwa ni update ya CoronaNoma kupitia Clouds Digital. Tafadhali tuendelee kuchukua hatua ambazo tunaambiwa ili tuweze kuepukana na janga hili la corona. Usitoke kama huna sababu ya msingi. Osha mikono yako kwa maji tiririka pamoja na sabuni kila wakati. Lakini vile vile fata yale yote ambayo unaambiwa pamoja na wataalamu wa afya. Naamini tunaweza kuitokomeza corona kwa sababu corona ni noma. Mimi naitwa Ziza.